Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifah TV Online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifah kupitia channel ya Muzdi TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV Online, chaguo lako. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Muzdalifah TV Online. Ikiwa tunaendelea na mfululizo wa kazi ya jumuiya ya Muzdalifah, leo tupo katika msitu wa Jozani ambapo jumuiya Muzdalifah kupitia walimu wa skuli ya Faruk Aktas iliyopo Kisauni wamefanya ziara ya kimasomo na wanafunzi wao katika msitu huo, ikiwa ni moja ya malengo ya jumuiya hiyo katika kuhakikisha watoto hao wanapata elimu na uelewa mambo mbalimbali katika jamii inayowazunguka.
Jina anaitwa Abla Musa Juma, natokea skuli ya Sayyid Faruk Akhtar Secondary School. Tumekuja hapa katika msitu wa Jozani kuja kutembea na pamoja na kusoma msitu wa Jozani na kujua mazingira mbalimbali ambayo ya Jozani. Na kwa sababu huku kuna vitu mbalimbali kama wanyama ama miti ya mikoko kama hivyo, tunakuja kusoma, ambayo tunakuja kusomea wanyama vipi wanaishi na vipi wanafariki kama hivyo.
Kwa jina naitwa Abdalla Mohamed Sudi, ni mwalimu wa Faruk Aktas Muslim Secondary School, na leo hii tumeweka ni siku maalum kwa ajili ya kuwatoa wanafunzi wetu kuja kuona uhalisia wa mazingira ambayo mara nyingi tunakuwa tunasomesha darasani katika theoretical method, lakini leo tumekuja kuona reality, manake waone uhalisia hasa wa kile ambacho mara nyingi tunakuwa tunafundisha darasani. Lengo la ziara yetu ni kwamba kama tulivyosema, ni kuja kuonyesha ule uhalisia wa namna gani ya baadhi ya mambo ya natural kiuhalisia katika msitu wa Jozani yani. Kwa hiyo leo tumeweka ni siku maalum, na siku hii kwa kweli niseme kwamba ni siku ambayo inatupatia tija na inatupatia faraja sana sisi walimu, kwanza kuonyesha uhalisia wa kile ambacho kama tulivyosema wamejifunza darasani, lakini pili ni kwamba katika methodology za kufundisha, mwanafunzi anapoona kitu kwa kupitia uhalisia ni kwamba ana gain kwanza vitu vingine vya ziada ambavyo inawezekana darasani hakuvipata, lakini pili ni kwamba long term memory pia anapata, manake anaweza kuweka kumbukumbu ya muda mrefu juu ya kile ambacho kajifunza.
Kupitia msimamizi wa msitu huo, wanafunzi hao wamepata fursa ya kuelewa mambo mbalimbali ikiwemo historia ya msitu huo pamoja na aina ya wanyama ambao wanapatikana katika msitu huo.
Wa kuweza kuhifadhi mazingira mazima ya msitu wa hifadhi ya taifa Jozani. Tuko pamoja? Kwa hiyo maana msitu uliendelezwa vile vile kwa shughuli za vilimo na wananchi walikatiwa maploti yao kama wanavyokatiwa maeneo mengine, sawa eh? Wakaweza kufanya zile biashara zao, kila mmoja kujitegemea. Sawa. Kwa hiyo badala ya hapo, ina maana serikali ikachukua jitihada za kuwaendeleza wanajamii, sawa eh? Ili kuweza kufanya vile vilimo vyao vile vile na kuweza kuhifadhi huu msitu. Tuko pamoja? Mpaka mwaka 1000, tunasema mwaka 2005. 2005 ndio ilifunguliwa hii Jozani Chwaka Bay National Park, kwamba ikawekwa ni sehemu mojawapo ya kiingilio cha wageni ama watalii. Sawa. Kwa hiyo mwaka 2005 watalii ndipo walipoanza kuja kutembelea mazingira mazima ya msitu wa Jozani. Hizi misitu tunayo mingi kwa Zanzibar ambayo tayari imehifadhiwa, lakini huu ndio mkubwa. Sawa eh? Huu ndio mkubwa. Kwa mfano kuna msitu mwingine unaitwa Jambiani Muyuni. Ukienda Jambiani Muyuni utaukuta msitu, lakini ni msitu tunasema ni huo msitu wa Coral Rain Trail, ni msitu wa mawe, sawa eh? Lakini vile vile ukienda kaskazini huku Kiwengwa, sawa, mshai kwenda Kiwengwa pangoni? Ehe, kuna pango kubwa tu zuri kidogo. Sasa nako kule pia ni msitu ambao ni wa serikali, umehifadhiwa, lakini haujatengenezwa kama ulivyotengenezwa msitu huu hapa kwa Jozani Chwaka Bay National Park. Ehe. Sasa mtondoo ni mti ambao tunasema ni mti ghali sana, sawa eh? Ni mti ghali sana. Yaani tunasema ukiipata kama mitondoo miwili hii, basi kiufupi unaweza kusema ushatoka. Sawa, ushatoka kimaisha, kwa sababu kuuza fanicha yake hii ni pesa nyingi sana, kutokana kwamba ni mgumu, alafu vile vile uko, yani tunasema wale wadudu wale, sawa eh? Mchwa wale nani hawezi kula fanicha yake hii kutokana kwamba ni mgumu, sawa. Ehe, kwa hiyo kwa hapa Jozani tunasema kila kitu tumehifadhi.
Hakuna ruksa ya mtu kuingia kuweza kufanya nini, kutoa kitu chochote kile ama kukata. Ndio maana mtaona kwamba kuna miti imeanguka, lakini bado at least kwamba imeachwa ioze ili miti mingine ipate material ili kuweza kufanya nini, kukua. Tuko pamoja? Lakini hii hifadhi tuieleweni kama ilivyo hii, sawa eh? Na njia hii kama ilivyo hii, tunasema kutoka hapa kwendea hivi ndiyo sehemu ya government, sawa eh? Kutoka hapa kwendea huku ni sehemu tunasema ni ya farmer area, sawa eh? Ehe, wakulima wametoa maeneo haya kuweza kushare na nani? Na serikali.
Mpenzi mtazamaji, kwa yote ambaye atahitaji kushirikiana na jumuiya Muzdalifah awasiliane nasi kupitia nambari 0778686235 au 0773962446. Nikiwa katika msitu wa Jozani, Munira Abubakar, Muzdalifah TV Online.
Chaguo lako mtazamaji, Muzdalifah TV Online.